Niseme kitu kimoja. Kwanza niseme toka rais wetu aamue kwamba serikali ije Dodoma, kuna mabadiliko makubwa sana yametokea Dodoma, yakiwemo fursa za kibiashara na pia na makampuni mengi pia kuhamia Dodoma katika shughuli za kijamii. Ninachotaka kusema ni kwamba kwa awamu hii nyingine ambayo mheshimiwa wetu rais amechaguliwa kuja huku, amechaguliwa tena, ni kiukweli kuna vitu vingi ambavyo kwa sasa tutanufaika navyo vingi sana. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nina imani bado atakuwa na ule mwendelezo wa kuendeleza Dodoma iwe katika mji mkuu wa serikali. Pia sasa hizo fursa ambazo tunazozipata kama sisi wafanyabiashara, zipo fursa nyingi sana sasa hivi ambazo tunazipata. Kwa mfano kama sisi tukitoa nani zetu za pub hizi, sasa hivi tunapata watu wengi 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 sana, na watu tunawapata kwa kulingana serikali kuhamia Dodoma, tofauti na kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma kulikuwa na sehemu za starehe chache sana, lakini kwa sasa hivi sehemu za starehe zimekuwa ni nyingi kulingana na msongamano wa watu wengi pia kwa katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo nina imani huku tunapoelekea Dodoma itazidi kuwa kubwa na viwanja vya starehe vitazidi kuongezeka na fursa nyingi tofauti tofauti za kibiashara zitazidi kuongezeka.
Kwa majina naitwa Mary Stella Laswai. Mimi ni mkazi wa hapa Dodoma, naishi hapa. Kiukweli sina cha kusema zaidi ya kumshukuru rais wetu kwa hichi ambacho katufanyia sisi wakazi wa Dodoma, kuleta makao makuu hapa. Fursa ni nyingi sana, mambo yamekuwa ni mengi mno. Yaani kwa sisi wakazi hatuna cha kusema zaidi ya kusema asante kwake, kwa sababu biashara zimepanuka, kuna viwanja, kuna vitu vingi, yani vitu vimekuwa tofauti tofauti sana na miaka ya nyuma ambayo sisi tunaijua kabla ya serikali kuhamia hapa.
Kwa jina naitwa Asnat Leganga, mkazi wa jiji la Dodoma. Kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuwezesha kuwa makao makuu ya serikali katika mkoa wa Dodoma. Imenufaisha sana kwa wale wajasiriamali ambao wanafanya biashara zao, wameweza kufanya biashara zao kwa kupata kipato kizuri kwa sababu ya wingi wa watu. Hivyo tunamwomba Mheshimiwa Magufuli azidi kuangalia wajasiriamali wadogo wadogo katika kuzidi kuwatafutia masoko, lakini kikubwa kabisa ni shukrani ambazo Mheshimiwa Rais Magufuli amewezesha mkoa wetu wa Dodoma ambao umepiga hatua kubwa sana ya maendeleo, na kama unavyoona juhudi zimefanyika za kutosha na kuweka mazingira mazuri sana kwa wajasiriamali na wafanyabiashara wote kwa ujumla.